Tutakuwa na semina ya siku mbili,
We're going to have 2 days of seminar,
tarehe 1 na tarehe 2.
first and second.
Itakuwa inaanza asubuhi saa 3 au saa 4 baada ya watu kusifu na kuabudu na wale wenye vipawa ambao tumewakaribisha kuimba na kumtukuza Mungu. Tutafanya hiyo semina mpaka labda saa 7, saa 8. Mungu ataingilia kati kufungua watu wake.
We're going to start at 9 or 10 when all the people that we invited, singers that have that talent, after praising and worshiping, we're going to hear the word of God to around 1. And after that, people will have a break to have a lunch or something to drink.
Nataka nitangaze ya kwamba usikose kwenye hiyo semina.
I want to announce this. Please do not miss to the seminar.
Watu wengi walizuiliwa wasilijue kanisa hili,
Most people have been hindered not to know this church.
na watu wengi yamkini kwa namna moja au nyingine hawakujua wafanyeje wafikie kanisa hili.
And the most people from one point to the other, they didn't know how to do to reach this church.
Wana wa Mungu kama wana wa Israeli,
Children of God have the children of God of Israelites.
Mungu aliwasaidia njiani wakati wanaelekea nchi ya ahadi.
God helped them on the way as they were heading to the promised land.
Hata walipokuwa hawana chakula, Mungu aliwasaidia kwa muujiza, akawapa mana jangwani.
Even though when they didn't have food, God helped them and gave them manna at the desert.
Hata walipokuwa wagonjwa wameshambuliwa, Mungu alimuinua nyoka wa shaba, kila atakayemtazama anapona.
When they were sick, attacked by disease, God arose a snake on the sky. Whoever looked at it received a healing.
Ilikuwa ni msaada wa Mungu wakati wako njiani wanaelekea nchi ya ahadi.
That was a help of God when they were on the way heading to the promised land.
Lakini walipofika nchi ya ahadi,
But when they got to the promised land, we don't see that snake anymore.
hatumuoni nyoka wa shaba, hatuoni mana yakishushwa kuja kuliwa.
We don't see manna coming from heaven again.
Maana yake walifika katika utimilifu wa yale Mungu aliyokuwa anataka.
That means they reached to the satisfaction of what God wanted.
Nataka niseme juu ya semina hii, itakuwa ni semina ya utimilifu kwa watu watakaokuja kwa ajili ya mahitaji yao.
I want to tell you this seminar is about God accomplishing everything that people have been wanting.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wana wa Israeli walipopelekwa nchi ya ahadi,
Because when the Israelites were taken to a promised land,
kila mtu alipewa sehemu ya kumiliki.
everybody was given a part to inherit.
Yuda alipewa eneo lake,
Judah was given his own part.
Benjamin alipewa,
Benjamin was given his own part.
na wengine wote walipewa maeneo yao.
And all the remains were given a land to inherit.
Na kutoka hapo huoni malalamiko tena.
And then from there, you don't see complaining.
Kuna watu ambao waliwazuia watu,
There are people that have been stopping other people.
na ni mfano kama vile Yesu ambaye alikuwa ameletewa watoto wadogo, lakini wanafunzi wake wakawazuia.
It is as an example of when children were brought before the Lord, but his disciples were stopping them.
Yesu alikasirika sana,
And Jesus was angry about that.
akasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao.
And this is what he said. Allow the little kids to come to me, for the kingdom of God belongs to them.
Watu wengi wamezuiliwa kuja
Most people have been hindered to come.
na wakitafsiri tofauti kabisa.
And they have been misunderstanding it.
Kwa sehemu walifanikiwa,
For some part, they have able to.
lakini kutoka leo ninavyotangaza hawatazuiliwa tena.
But as today, and standing here to announce it, they will never be hindered again.
Nataka niseme, haijalishi dini yako ni ipi,
I want to say, regardless your religion,
watu wanapokuja hapa tunakuja kama wana wa Mungu.
people when they enter here, we are all the children of God.
Hapa hatuji kwa sababu ya dhehebu fulani, tunakuja kama wana wa Mungu.
We don't come here for a certain religion. We come here as the children of God.
Ndani ya siku mbili nawaalika kama wana wa Mungu.
In 2 days, I'm inviting you as children of God.
Usikose kuja.
Do not miss it.
Mungu atakupa umiliki wako,
God will give you your position, the position of your blessings, because there are so many people that are born, and after born,
umiliki wa baraka zako, kwa sababu kuna watu wengi waliozaliwa na baada ya kuzaliwa Mungu aliwakusudia baraka juu yao,
God intends to bless their lives.
Mungu aliwakusudia utumishi juu yao,
God intends for them to serve Him.
lakini hata sasa wako kwenye utumishi,
Even now they are in the ministry, but they are hindered.
lakini wamezuiliwa. Wako mitume na manabii waliozuiliwa
There are prophets and apostles that are being hindered.
na wanapambana na vitu vigumu sana.
And as they are encountering some things difficult, they are in ministry,
Wako kwenye huduma, ni waaminifu na ni wa kweli, na Mungu amewaita kabisa,
they are faithful and honest, and the God have called them.
lakini kuna vizuizi.
But there is Are barriers.
Ndio maana unaona hauendi kama ambavyo maono yako yanatakiwa yaende.
That's why you see yourself not going as how your vision was supposed to go.
Hiyo ni sawasawa na watoto wa Mungu walipokwenda kwa Yesu,
That is exactly like the children of God were taken before Jesus,
wanafunzi wa Yesu wakamzuia.
and the disciples stopped them.
Yesu akakasirika sana.
And Jesus was very angry.
Akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
He said, allow the little kids to come to me, for the kingdom of God belongs to thee.
maana ufalme wa Mungu ni wao. Aliwakemea wanafunzi wake.
He rebuked his disciples.
Leo wako watumishi ambao wanazuia watu wao, wanaambia usiende hiyo, usiende hiyo, sio dini yako, usiende huko, sio huku, huko sio hivyo, hawa sio. Nataka nikuambie, ni nani anayeweza kumzuia mtu na familia yake kwenda hospitali wakati ni mgonjwa?
Today we have servants of God that are stopping their church members. Don't go there. They do not worship the true God. Don't go there. These are these people. Let me ask you, who can stop a sick person to go to the hospital?
Ni nani anaweza kumzuia kumwambia hiyo hospitali sio ya dini yetu, kwa hiyo usiingie hiyo hospitali? Ni nani anaweza kufanya hivyo?
Who can say, do not go to that hospital because it is not belong to our religion? Who can say that?
Watu wanaenda hospitali wakijua maadili ya hospitali ni kutibu wagonjwa.
People go to the hospital knowing they're going to receive a medical care.
Hawaendi hospitali kwa sababu hospitali hiyo ni ya dhehebu gani, ni ya serikali ama ni ya taasisi ya dini ama ni ya mtu binafsi.
You don't go to the hospital knowing this is a government, this is a private, or this is belong to a religion.
Au hatuendi shule kwa sababu shule hiyo sio ya serikali.
Or we do not go to school because that school does not belong to the government.
Kuna shule za serikali, kuna shule za taasisi za kidini,
We do have government schools. We have schools that belongs to institution of churches.
dini ya Kikristo, kuna shule za taasisi za Kiislamu,
Might be Christian religions. Can be a Muslim school.
kuna shule za taasisi watu binafsi.
Could be a school of private school.
Na ukienda hizo shule zote,
And once you go to this school, once you go to these schools, they do not announce their religion.
unapokwenda hizo shule hawatangazi dini zao, wanafuata utaratibu wa serikali
They follow the procedure of the government
kwamba kila Mtanzania aweze kusoma.
that every Tanzanian deserves to have education.
Kwa hiyo unakuta pale kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna watu wasio na dini, wanaenda hizo shule watoto wao, na wamesoma na wamefanikiwa na wanatumika maeneo mbalimbali, yakiwepo ya serikali, ikiwepo taasisi mbalimbali, ikiwepo kujitegemea wao.
So these kids go to this school, they all educated, regardless of Muslim or Christian or any person. And once they finish, once they are finish those school, they are employed to every places, either government or private institutions.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Lakini inapofika saa ya Mungu,
But when it comes to time of God,
kuna baadhi ya wanafunzi wa Yesu,
there is some disciples of Christ, servants of Jesus, they hinder children of God.
watumishi wa Yesu, wanawazuia wana wa Mungu. Na mimi nataka niulize, wangapi ni watoto wa Mungu?
And I want to ask you, how many people are children of God?
Wangapi ni wana wa Mungu?
And how many people are sons and daughters of God?
Kama we ni mwana wa Mungu na uliwahi kuzuiliwa, ninakualika Vuka Yordani tarehe 1 na tarehe 2 mpaka tarehe 3.
If you're a son of God and you have once hindered, I invite you to Vuka Jordan from 1st to 2nd and 3rd May.
Itakuwa ni semina ya kumilikishwa baraka zako.
It's going to be a seminar to be given the position of your blessings.
Unamilikishwa utumishi wako.
You'll be given a position of your ministry.
Na ukija kutoka hapo utakuwa mjumbe mzuri kuwaambia wale wanafunzi wa Yesu au watumishi wa Yesu kwamba huko nilikokwenda nimekwenda kwa Mungu, sikwenda kwenye dhehebu fulani.
And once you're out of there, once you're out of here, you become a perfect passenger, a messenger that will tell those people that where I went, it is a place of God and not from a man.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo popote unaponisikiliza,
So from any side that you're hearing this voice, do not stop coming.
usiache kuja kwenye hiyo semina. Mungu ameanza kuniandaa
God have already started preparing the man of God
kwa ajili ya kuja kufikia watu wake aliowaumba kwa sura na kwa mfano wake.
to ready to come and touch, talk to the people that God have created from his own image and the look and his only example.
Kuna watu ambao waliumbwa na Mungu,
There are people that were created by God.
walipozaliwa kwenye kizazi chao,
When they were born from their bloodlines, God intended to bless them.
Mungu aliwakusudia baraka. Lakini adui kwa sababu aliziona, walipambana na hao wana wa Mungu Tangu utoto, na wengine wamezuiliwa, wengine wamefilisiwa, wengine wanachechemea. Nataka nikwambie hivi, utakuwepo semina hapa ya kurudishiwa na kumilikishwa baraka zako ambazo Mungu alikusudia tangu mwanzo.
These children, when they were born with a covenant of blessings, Satan saw that. And so he had been fighting them from their childhood. But let me tell you, if you come to this seminar of these 3 days, God will give you back, will restore your blessings.
Hebu mpe Yesu makofi kama umenielewa.
Please put your hands together for Christ if you understand.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Nataka niseme hivi kwa kumalizia.
I want to say this, for as I'm about to finish this.
Ukiwa ulikuwa na kitu ambacho Mungu ulipozaliwa tu Mungu alikiweka ndani yako au alikusudia ndani yako,
If there is anything that God have placed in you immediately you were born, or he has a purpose in you,
watu wa namna hiyo
this type of people,
wanapataga vita vikali sana.
they always encounter battles, heavy battles.
Saa ingine wanakutana na misingi ya vizazi walikozaliwa
Sometimes they encounter the foundation of the generation where they were born that is already destroyed by the enemy.
ambayo imeharibiwa na adui, wanaanza kupambana naye,
They start fighting it.
na baadaye wanapotaka kuruka
And once they are about to cross, for they can head toward the as a side, could be for servanting, could be for blessings, could be for position.
ili wavuke upande mwingine, iwe ni utumishi, iwe ni baraka, iwe ni kumiliki. Watu wengi ni Wakristo hawamiliki mali,
Most people are Christian, but yet they don't possess wealth.
na usipoangalia unaweza kufikiri tu ni nini. Angalia misingi mahali ambapo wana wa Mungu hao walikotoka, na baada ya hapo shetani alipoona wana kitu cha tofauti, wakaanza kuunganishwa na maajenti, wakifikiri ni watumishi wa kweli, kumbe ni maajenti. Wakaendelea kufungwa njia zao, wakafungwa uchumi wao, wakafungwa baraka zao. Kila ukigeuka huku unakutana na watu ambao sio sahihi, ambao unapambana na unajuaje? Unaona unapambana kwenye njozi zako, ndoto zako, vitu vigumu kila wakati. Unatoka siku mbili tatu, baada ya muda unapambana na vitu vigumu sana. Maana yake umezuiliwa umiliki wako, na kama umezuiliwa umiliki wako utafanya nini? Mungu amenipa nafasi ya kibali. Utakapokuja semina hapa, nakwambia hivi, kila mtu atajua kwamba kumbe Mungu amekusudia kwenda kumiliki baraka zako,
Now this is what happens to these people that God intend to bless them. Satan discovers this and they start to destroy it. How? Because of the foundation of bloodline where you were born or where you come from. He gonna surround you with the fake people, like fake pastors that he gonna connect you with. Everywhere you turn, you have these people that distort your ways. Now this seminar is for you when you come. The man of God, God have given him a word that you're gonna bring you back to the ways of God that he intended for you from the beginning.
na utatoka na furaha ya ajabu. Kuna mtu atakuzuilia, siku zako zitarudishwa tena, utakuwa mtu mwingine, utabarikiwa hakika.
And then you're gonna come out of here a joyful person. Your days will be restored and then nobody will stand on your way again.
Haleluya!
Hallelujah.
Nisaidie kumpa Yesu makofi ya kutosha.
Help me to put your hands together for Jesus.